Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Habari Maalum TV. Hii ni Mr. Funguka na hii ni Funguka tu. Leo tumetembelea eneo la Manzese. Hii ni manispaa ya jiji la Ubungo na tuko hapa na mada ambayo inasema kwamba unafikiri ni kipi kinapelekea wimbi la wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha 4 na kuenda moja kwa moja chuoni kuongezeka na si kuenda kidato cha 5 na cha 6. Pengine mimi naye kuna mitazamo ambayo tuko nayo, lakini twende tukapate kuona na kusikia kutoka kwa baadhi ya wakazi walio katika eneo hili la Manzese. Tupata nafasi ya kuzungumza nao siku hii ya leo.
Mawazo yangu mimi nahisi ni mtazamo wao tu peke yao, wanahisi kwamba wakienda chuo, yani kwenda kusoma certificate, diploma, inakuwa kama ni shortcut fulani hivyo. Wanahisi wakienda advance, yani form 5 na form 6, kama wanapoteza muda fulani hivi, kwa sababu kuna ambao wanaenda form 5 na form 6 still bado anakuja kufeli, anakuja kulazimika kusoma tena vitu ambavyo angetakiwa visome alivyomaliza kidato cha 4. Ndio kinawapa wasiwasi wanafunzi wengi, kwa sababu anahisi anapoteza muda, afu bado anakuja kupoteza muda, yani anatumia hela kusoma, afu akimaliza anatarajia recently atakapohitimu atapata ajira, kitu ambacho sio. Atapoteza muda, atapoteza pesa, bado atakapomaliza kuajiriwa atachelewa au asiajiriwe kabisa.
Naitwa Bwana Ali. Watoto wengi sana kwa sasa hivi wengi hawajiamini. Wanajua kwamba wakielekea kwamba kidato cha 5 na 6 kwamba wanavyoamini wao kwamba watafeli. Alafu sio kweli. Hawafeli wala nini, ila kwamba utandawazi nao unachangia kwa asilimia kubwa sana. Ni kweli kabisa, ni kweli. Hali ya maisha nayo inachangia kwa asilimia kubwa sana. Maisha yetu najua wengi sana ni watu wa hali ya chini. Kwa hiyo maana yake mtu anataka ule uhakika hata wa kuja kupata ajira.
Kwa mimi, kwa mtazamo wangu navyoona, wanafunzi wengi wanaona kama ukienda advance ukifeli ndio umefeli, lakini ukienda chuo unapata ujuzi zaidi na unaendelea hata kama ukifeli una uwezo wa kurudia. Changia pia kwa asilimia kama 95 hivi inachangia pia katika hali ya kimaisha. Inawezekana mzazi akashindwa kumlipia mtoto wake hela, kinapelekea mpeleke moja kwa moja chuo ili endelee, yani ku achieve more knowledge ambazo anatakiwa kuzipata. Kwa mimi naweza nikapa muda katika mstari, naweza nikaunga wenzangu ambao wanasema bora kwenda chuo, kwa sababu mimi mwenyewe mzazi wangu hana uwezo huo wa kunipeleka advance. So mimi naona ni bora hata niende chuo.
Sasa unaiomba nini serikali na ushauri kwa jamii ambao
Mimi naomba serikali yani iweze yani kuboresha na ifanye uangalie upande wa pili kwa wanafunzi, jinsi gani waweze labda waseme advance pia waende, hata kama mtu hana uwezo pia uende, ili uweze kuongeza ujuzi wako ambao uanzishe. Waweza kama mtu unataka kuwa ni labda uwe mtu yoyote, let's say labda engineer, unakatisha mawazo yako na kwenda chuo, inabidi wenzako advance ili achieve, lakini nakupasa uende tu chuo kwa sababu mzazi wako anakuwa na hela.
Kikubwa nakuta kipato, yani nakuta maisha mtu wa Masaki au mtu wa Tandale yani hawafanani kabisa. Yani unakuta maisha ya huko watu wengine washazoea, yani kama mimi mwenyewe nakuta naweza asubuhi ninavyoamka naweza nikaamka hivi hivi, siondoke na kitu chochote, lakini mtu wa Masaki unakuta akiondoka labda kitu kiko mezani, na unakuta mtu unakuta hapo ndo unakuta labda anabadilisha kitu kwa kupitia ni kitu fulani ambacho anakiruka.
Kwa mtazamo wangu mimi, wengine wanaona bora niende chuo kuliko kwenda advance kule. Anaweza akapoteza muda wake baada ya kwenda 5 akafeli, akafanya mtihani akafeli. Baada ya kufeli anaweza akarudi nyumbani kuliko kufanya nini, kwenda nani. Ukienda chuo kuna afadhali kule, ukienda chuo utaweza ukasoma nani kozi yoyote na ikapelekea ukapata kazi kuliko kwenda nani advance kule. Unaweza ukaenda advance, baada ya kwenda advance kule ukasoma mpaka hata unaweza Mwenyezi Mungu akakusaidia ukaenda hadi 6 kafanya mtihani ukafeli, unarudi nyumbani kuliko ukienda nani chuo kule kuna afadhali ukaenda ukasoma kozi yoyote ile ikakusaidia kufanya nini, kupata ajira yoyote ambayo unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe. Kwenda advance ni vizuri pia, maana unaweza ukapata weledi mzuri ambao unaweza ukakusaidia mbeleni, japokuwa unaweza ukafeli, lakini huwezi kaamini hilo la kufeli.
Naam, umepata kuona na kusikia kile ambacho kimeelezwa na baadhi ya wakazi waishio katika eneo hili la mtaa Mwembeni. Hii ni kata ya Manzese na kumbuka kwamba ni manispaa ya Ubungo, na tumepata nafasi ya kutembelea eneo hili tukazungumza na baadhi ya wakazi waishio katika eneo hili, na mada ambayo tulikuwa nayo siku hii ya leo ni je, ni sababu zipi zinapelekea baadhi ya wanafunzi kuamua kwenda moja kwa moja chuo badala ya kuendelea na masomo kwa kidato cha 4 na cha 5 mara baada ya tu anapohitimu masomo yao kwa kidato cha 4. Umepata kuona kusikia kwa baadhi ya wakazi waishio katika eneo hili ambao tupata nafasi ya kuzungumza nao. Nawe mtazamaji una nafasi ya kutuma maoni yako kupitia namba zinazopita hapo kwenye runinga yako. Tuma ujumbe wako mfupi, lakini pia utapata nafasi ya kupiga simu. Tutaungana na wenzetu Emmanuel Lemwai, Witness Mbise, Esther John hapo studio. Wao watakuwa na mwendelezo na katika sehemu ya kumalizia juu ya mada hii. Ulikuwa nami Mr. Funguka Emmanuel Paul, lakini nyuma ya kamera alikuwa Edward Mavindi. Hii ni Funguka ya Habari Maalum TV.